Zamani tulikuwa tuna mabinti ambao akitaka kuingia kwa mwanaume ana kila kitu, ana uwezo wa tabia nzuri, anampenda Mungu. Akiingia kwa mume anaingia kwa sababu anataka kuolewa, kwa sababu ndani yake anasikia kupata watoto na kutengeneza familia. Hao wamepungua sana, ni wa kuwatafuta kwa microscope. Siku hizi wanaangalia nani ana hela. Anakuja kabla hata hajajua una mapepo au huna mapepo, anakuuliza unafanya kazi wapi, una shilingi ngapi. Ukimpenda akapita mwingine ana hela kuliko wewe, anakuacha, anakwambia kabisa. Tena anakwambia ingekuwa wewe ungefanya nini? Yaani watu tunaingia kwenye mahusiano kama kwenye kubeti. Mabinti wengi wananiambia nikamkubali huyu bwana akanioa kwa sababu alinisaidia kunisomeshea wadogo zangu wawili na akamsaidia baba kupaua. Na siku hizi kuna wababa ambao wamepinda, yuko tayari apauliwe na mtu ambaye hata hajaoa binti yake. Ana, asante sana, binti yangu utamoa tu. Huyu hatoki kwako, hatoki. Mwisho wa siku unaingia huna furaha. Baba yeye ana furaha maana yake havujiwi, amepauliwa. Wewe umepauliwa wewe na nani? Mwisho wa siku unakuwa paa wewe mwenyewe.